Apata utamu wa kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza. Apata utamu wa kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza. Karibu sana ndugu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja ama bingwa wa lishe wa magonjwa ya mahusiano pamoja na afya. Leo nina meseji nzuri sana kutoka kwa dada huyu ambaye amefikishwa ama amepata utamu wa kufikishwa kileleni kwa mara ya kwanza. Hebu tusikilize ujumbe wake. Anasema, habari dokta, samahani, kuna jambo linanisumbua. Hivi mwanamke akimwaga inakuwaje? Mimi sijui kitu kama nilivyokuelekeza. Cha ajabu, juzi nilikuwa na nyege, ila sio sana, ila katika kufanya nimejikuta nimeloa na hadi miguu kutetemeka, na nilivyomuuliza mwenzangu akasema nimemwaga hivyo. Sijaamini, maana baada ya kutoka pale hisia zikaendelea, maana alipiga mbili tu. Naomba nisaidie dokta, ni kweli nitakuwa nilifika au? Akasema nina shauku ya kujua kama na mimi naweza kuwa mwanamke kama wengine. Akasema nisaidie please doctor. Nikamjibu nikamwambia hivi, nikamwambia uko sawa, kikubwa usiendelee kutumia zile dawa za uzazi wa mpango kama nilivyokushauri, ndio kisababishi kikubwa. Baada ya kumaliza raundi ya pili, itakiwa aendelee kukufanyia romance ili ufike tena kwa mara nyingine. Hicho ndicho kiashiria na hicho ulichokutana nacho leo ndiyo utamu wenyewe wa kufika kileleni. Ongera sana bosi wangu. Akasema, oh dokta, jamani, asante, hapo nimeamini. Kwa sasa nilichaacha, situmii chochote kwa sasa. Okay, hii ni message ya dada ambaye amefanikiwa kukojozwa vizuri na kufikishwa kileleni na mume wake. Kwa hiyo hata wewe dada ambaye unayenitazama sasa hivi, kuna uwezekano mkubwa ukafika kileleni katika kishindo cha hali ya juu zaidi. Moja ya kitu kikubwa ambacho kilichokuwa kinatokea kwa dada huyu, alikuwa anatumia njia hizi za kisasa za uzazi wa mpango, na nikamshauri kuweza kuachana nazo, nikampatia njia ya asili ya uzazi wa mpango. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wanawake wengi ambao wanaotumia njia za kienyeji, njia za kisasa za uzazi wa mpango, wanakosa utamu huu wa kufikishwa kileleni. Lakini sio hivyo tu, hata ile swala la kuweza kupata hisia na hamu ya tendo la ndoa, wengi inawawia vigumu sana zaidi ya sana. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, mtazamaji wangu na mdau wangu ambao unanifuatilia hapa YouTube, naomba nikwambie, inawezekana mwanamke akakojoa, akakojozwa, akafika kileleni vizuri. Kama unatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, acha haraka iwezekanavyo. Kama mke wako anatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, muondolee hivyo vitu. Ni moja ya vitu ambavyo vinamnyima utamu na vinazuia hisia zake, vinazuia vichocheo vyake vya kimwili yeye kuweza kufika ama kufikishwa kileleni. Kwa hiyo jitahidi kwa wewe mwanafunzi wangu ambaye unanifuatilia ulioko hapa, kuweza kuhakikisha unadhibiti vitu kama hivi. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume, mke wako anatumia, muondolee vitu kama hivyo. Alafu utaona namna ambavyo mwanamke huyu atafurahia tendo la ndoa katika kiwango cha hali ya juu zaidi. Kama nawe ni miongoni mwa wanawake ambao wanapitia hiyo changamoto, tuwasiliane. Tuna dawa pia kwa ajili ya kuweza kuweka sawa homoni zako, kurekebisha homoni zako zikawa katika hali nzuri zaidi, ili ufurahie tendo la ndoa kama wanawake wengine na ufanikiwe kuweza kufikishwa kileleni kama dada huyu. Endapo una shida ya hormone imbalance, una shida ya mvurugiko wa hormone, hufurahii tendo la ndoa, nipigie katika namba ifuatayo kwa ajili ya matibabu: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.